Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa na jina Dada Solange Faida. Niko mwimbaji wa nyimbo ya Injili. Nimetoka Kongo, Bunia. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuniwezesha, kwa kunibeba hata njiani. Nimefika salama. Na inachonileta hapa ni huduma. Nimefika kufanya huduma, nimefika kuimba. Nimefika pia kufanya kolabo na waimbaji wenzangu. Nimeshukuru pia sana wananchi wa Tanzania kwa kunipokea, kwa kunikaribisha. Nimewashukuru sana. Na Mungu awabariki.
Umefanya kolabo na Martha Mwaipaja, unaweza kutuelezea kidogo vile ambavyo umemtafuta kufanya naye kolabo, lakini pia mara baada ya kufanya kolabo mapokezi yamekuwaje kwa upande wako?
Mimi wakati nilipofanya kolabo na Martha Mwaipaja, mapokezi ni vizuri. Mapokezi ya watu ni vizuri. Watu wanapokea hata wimbo wetu vizuri na wanatubariki sana. Ndiyo. Na ni mwimbaji ambao nampenda sana. Napenda pia wimbo wake, napenda sana tabia yake. Napenda sana tabia yake ya upole. Ndio maana nikaamua nifanye kolabo na yeye. Ndiyo.
Watu wengi husema kwamba kufanya kolabo na waimbaji ambao tayari wana majina, tayari ni maarufu, huwa kunakuwa kuna changamoto, wanakuwa ni wasumbufu. Kwako wewe usumbufu gani ama wepesi gani uliupata kipindi ambacho unafanya naye kazi hiyo?
Ndiyo. Kwanza kama kuna kitu Mungu anaruhusu, hakuna yule atakayepinga. Na kufanya kolabo mimi na Martha, sikuona hata changamoto. Alinipokea vizuri, akanielewa. Na tulifanya kolabo naye. Sikuona tatizo lolote ama changamoto lolote kutoka upande wake. Ndiyo.
Okay, utofauti gani huko aidha wa kitabia waimbaji wa Kongo na Tanzania, ni utofauti gani wa tabia ambao umeuona?
Mimi naona waimbaji wa Tanzania wana tabia nzuri, wana tabia nzuri ya kuelewa na wana pia tabia ya upendo. Labda naweza nikasema hakuna utofauti kabisa, lakini mimi binafsi napenda sana waimbaji wa Tanzania. Napenda waimbaji wa Tanzania sana. Sana kabisa. Sisi tunatofautishana. Kuko wengine wanapenda nyimbo za Kifaransa, wengine wanapenda nyimbo za Lingala, wengine wanapenda hata nyimbo za Kiswahili. Lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana nyimbo za Kiswahili. Ndio maana napenda sana waimbaji wa Tanzania kwa sababu wanaimba sana Kiswahili. Ndio.
Umekuja Tanzania pia tutegemee kolabo tofauti na Martha Mwaipaja na waimbaji wa Tanzania ambao tuko nao hapa kwetu.
Ndio, kuna waimbaji wengine nitawatafuta kufanya nao kolabo kwa sababu kuna waimbaji wengi tu hapa Tanzania ambao nawapenda. Napenda pia kufanya kolabo nao. Wakinielewa na kunipokea naweza nikafanya kolabo hata na waimbaji wengine. Ndio.
Kwetu hapa Tanzania kumekuwa kuna waimbaji wa nyimbo za Injili wengi, kuna wakati nakuwa kama wanafanya ushindani. Je, kwa kule kwenu Kongo ushindani uko vipi katika muziki wa Injili?
Sisi kwetu Kongo hakuna ushindaji katikati ya muziki wa Injili. Kwanza muziki wa Injili, watu wote ambao wanafanya muziki za Injili ni watumishi wa Mungu na ni wainjilisi ambao inabidi wapatane wafanye mambo moja kwa kuendelea. Kwetu sisi tunaungana, tuna kikundi za waimbaji ambao tunaungana kila mara kupanga nini tunapasha fanya kwa kuendelesha huduma. Alafu kwetu hakuna kabisa utofauti kati ya waimbaji, wote wanapendana. Ndio.
Umekuwa ukifanya tamasha makubwa sana kule kwenu, tumekuwa tukiona hivyo. Je, hii nguvu yote Solange yuko peke yake ama kuna usimamizi ambao wanasimama pamoja naye?
Mimi katika kila kitu ninachokifanya saa hizi niko peke yangu.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kila mara nikipanga yeye anapita mbele. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Na tuna waimbaji wengine pia ambao wananisaidia. Wananisaidia kama kuna kitu fulani nataka kuifanya, nawaita, tunaungana, wananisaidia. Hata hawezi kutoa pesa lakini wananisaidia. Mtu akikuja akikuombea anakusaidia. Akikuja anaimba anakusaidia. Waimbaji kwetu Kongo wananisaidia sana na wananipenda pia. Waimbaji wetu wa Kongo wananipenda sana. Wakisikia kuna kitu chochote nataka kufanya wanaambatana nami. Ndiyo.
Kitu gani ambacho ama tabia gani ambayo inafanywa na waimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwa waimbaji wa nyimbo ya Injili, waimbaji wa nyimbo ya Injili wanachukua huduma kama biashara. Waimbaji wengi tu wanachukua huduma kama biashara. Alafu kwangu mimi nimeona huduma ni kama tu kutangaza habari njema. Popote tunapasha tukaenda kutangaza habari njema. Sasa waimbaji nyingi kabisa hata kwetu Kongo, ukimuita unamwambia kuja, tunataka tufanye tamasha pale fulani, utasikia anasema mimi hapa utanilipa. Wanasahau kama ni kazi ya Bwana, tunapasha kuifanya bila pesa yoyote. Na ni sisi tunapasha kuchukua pesa yetu tunaiweka kufanya kazi ya Mungu. Hii tabia kabisa inaniumiza sana. Ndiyo.
Je, wewe ukialikwa kuhudumu kanisani na hauna gharama yoyote, labda ni free kabisa,
Mimi sina gharama yoyote. Tena sipendi. Ninajua nitalipa na Mungu.
kuna kazi nyingine ambayo unafanya nje ya music?
Ndiyo, nina kazi nyingi tu. Na kazi nyingi naifanya. Mimi natumika kwa ofisi wa sheria. Natumika mimi mwenyewe nina studio za kurekodi nyimbo na studio za video pia ninazo. Nina kwetu wanasema societe. Sijui kama hapa mnaita nini? Societe ambayo zinatumika, zina ya kitu nyingi tu, ina mavyombo vya muziki. Watu wakija Kongo wananipa hela na wapa hii vyombo vya muziki kwa kufanya kazi yao. Alafu nina kazi zangu binafsi ambayo naifanya kwa kuendelesha hata huduma, naifanya kwa kukamilisha maisha yangu. Ndio.
Sawa, huku Tanzania sasa hivi kuna ile waimbaji wa nyimbo za Injili yaani kuwekwa katika kinyang'anyiro cha kugombea tuzo. Unakuta mwimbaji fulani anashindanishwa na mwimbaji fulani kupata tuzo. Je, unadhani kwa wewe ni sahihi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kushindanishwa ama kupimanishwa ili kupata tuzo moja?
Kwangu mimi labda sijawahi kufikiria, lakini sijui kama huku watu wanapiganisha kwa nini. Unajua sisi sote tunaitwa na Mungu. Kama Mungu anabariki mwenzio, lazima ufurahie baraka mwenzako ili Mungu akubariki na wewe. Ndiyo.
Okay. Kuna waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanavuma sana huku Tanzania kutoka Kongo. Je, kwa huko nchini kwenu Kongo kuna waimbaji gani ambao wanavuma sana Tanzania? Nipe hata listi ya waimbaji watano ambao ukipita mtaani unasikia nyimbo zao.
Waimbaji ambao wanavuma sana kwetu Kongo ni Martha Mwaipaja anavuma sana. Malkia Rose Muhando anavuma sana. Tuna Boni Mwaitege anavuma sana. Tuna Christine Shushu ambao hata watu wanampenda sana. Tuna pia Christophe ndio ambao pia watu wanampenda.
Nafahamu ulipata tamasha kule Martha Mwaipaja alienda. Tutegemee ujio wa nani kutoka Tanzania, ni utamchukua nani sasa hivi kumpeleka
Hapa sina jibu, lakini namuomba Mungu akikubali nitaleta tena mwingine. Kwa sasa kabisa sina jibu. Inabidi niombe Mungu, kama Mungu atakubali nitachukua tena mwingine namleta Kongo. Ndio.
Ndio la kumalizia.
Kumalizia kama nilianza mwanzoni, nashukuru tu wananchi wa Tanzania sana, wananionyesha upendo. Unajua ni mara kwanza kufika hapa Tanzania. Kama kuna pale unafika haujawahi kufika, unapokelewa vizuri. Ni mji ambao watu wanakupenda, kwa sababu unaweza ukafika unakosa hata mtu wa kukaribisha. Ndio sisi tunatembea maichi nyingi sana, lakini hapa nimeona tofauti kabisa. Nashukuru sana tena, ni nchi ambayo nampenda sana. Ndio napenda Tanzania sana katika nchi zote za Afrika. Ni nchi ambayo ina utulivu, ni nchi wa amani, ni nchi ambao mara nyingi tunaiona kama ni watu ambao wanapenda Mungu sana. Ndio, kwa sababu tukiona nyimbo nyingi za Injili zinatoka hapa Tanzania. Ndio maana tunaona kama watu wa Tanzania wanapenda Mungu sana. Ndio. Na mimi mwenyewe nawashukuru. Mungu awabariki, Mungu awazidishe, Mungu awabariki kila mmoja aliyejitoa kunipokea hata usiku, basi acha Mungu awabariki. Ndio, nina koti yangu wa YouTube ambao ukiingia unaandika Solange Faida, hata kwa Instagram ni pia Solange Faida, kwa TikTok ni Solange Faida. Ukiingia kwa Solange Faida popote utanipata kwenye mtandao. Hata kwa Facebook ni Solange Faida tu.